Kuchati na Kiba umechati naye jana. Kwenye chatting zenu umemuuliza kwamba mama anarudi lini? Wife wa Kiba inamaanisha.
Maswali hayo mara nyingi huwa naongeaga na Amina, sio Ali.
Vipi sasa ukiongea na Amina, mama anarudi?
Ni siri, surprise.
Surprise, nataka tujue mama anarudi au ndo basi tena?
Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Kwa hiyo mwisho wake mzuri.
Karibu na King Music, lakini the same time upo karibu na WCB. Kuwepo karibu na pande zote hizi mbili, hupati changamoto yoyote?
Baada ya kuanza biashara nikasema ni utoe utimu, na nilikuja kuisikia haya zaidi pale Diamond nilipopata chance ya kulisha kwenye birthday ya mamake Diamond na Tanasha. Kwa hiyo nikawaza kwamba zamani ilikuwa likitajwa jina la Esha watu wanajua ni mwigizaji, lakini leo hii jina langu lina paa na linapata thamani zaidi kwenye chakula mpaka watu wameamua kuniamini na kunipa hii kitu. Kwa nini sivunje hii ngome ya utimu?
Mtazamaji wa Jicholauswazi, kwenye chocho za Jicholauswazi exclusive kabisa, nikakutana na dada yangu ESHABUHETI, mama ntilie wa kisasa. Nikaona nimbambanye kidogo tupige story mbili tatu, hususan kile ambacho kinaendelea kwenye mapochopocho, au sio? Na tuweze kufahamu mengi sana. Karibu sana tukapige story na sister wa kuita ESHABUHETI. Sister, mambo?
Poa poa.
Uko fresh?
Yeah.
Mama ntilie wa kisasa, hebu niambie nini siri sasa hivi ya mafanikio ya mapochopocho?
Tunapambana. Mafanikio hayaji ile vupu kama watu wanavyoona. Unajua ukishakuwa na ofisi mtu anajua direct una hela. Hawazi kwamba kuna changamoto, kuna faida na hasara. Kwa mimi bado napambana. Mambo hayajakaa sawa kivile, but alhamdulillah.
Wewe ni mpambanaji kweli, unafanya biashara nyingi sana kwa wakati mmoja. Unawezaje kuzihandle biashara zako na kuhakikisha kila biashara inasimama kwa sehemu yake?
Muda. Mimi najua kucheza na muda sana. Na najigawa nikijua kwamba yani kabla sijalala lazima nijue ratiba zangu za kesho. Kwa kama nahitajika studio Azam kuingiza sauti saa 4, kwa asubuhi nitaenda sokoni, nikirudi naacha vitu, nitaomba kule udhuru. Mara nyingi naomba udhuru, nipike, niposti ndio niende Azam. Kwa hiyo ni katika kujipangilia, mimi najua sana kujipangilia muda.
Umekuwa ukipika chakula cha tofauti kingi sana kizuri sana pia, hongera. Lakini pia cake, nataka kufahamu ni issue ambayo umesomea, wengi tunajua kama ni professional au pia ni matunzo tu ya mama.
Mimi naweza nikasema Mungu amenibariki kwenye jiko. Niko vizuri kote kote. Hakuna kitu kinanibabaisha. Mamangu hajawahi kunifundisha haya mambo. Ni utundu, alafu yani kuna kitu tu kipo ndani yangu. Kwa hiyo nikasema ni Mungu tu.
Tunapozungumzia wakati wa sasa tunazungumzia watu wapambanaji, sio mwanamke sio mwanaume, kila mtu apambane. Wale ambao sasa wale masista zetu tunaita maslay queen ambao hawataki kupambana, unawaambiaje?
Watajibeba.
Watajibeba. Sister, umekuwa ukifanya pia masuala ya movie, kwa maana kwamba lakini this time tunaona pia ni sehemu ambayo movie yale mashiko kwa jamii yamepungua. Wewe unadhani kwenye upande wako sasa wa movie, kitu gani unatarajia kukifanya ili kuhakikisha kwamba unaenda sambamba pia na upande huo?
Ikitokea nikahitajika basi nitafanya. Lakini sikai nikawaza kwamba nitaandaa ya kwangu, kwa sababu huku niliko tayari nisha fit. Kwa hiyo kama ikitokea mtu ana kazi yake akanihitaji, I'll do it, lakini siwazi kwamba mimi nije niandae. Na kama nitaandaa si movie, ni tamthilia. Mimi napenda sana tamthilia.
Napenda sana tamthilia, tunakuona pia kile za sauti unavyofanya Azam.
Yeah.
Okay. Lakini pia Esha umekuwa ni mtu ambaye ni rafiki wa kila mtu. Hususan kwenye upande wa muziki nataka nikupeleke kidogo. Watu ambao wamekuwa ni mashabiki wa pande mbili ambazo zina mashiko sana. Upande wa WCB pamoja na King Music. Shabiki akiwa shabiki wa King Music hataki kusikia habari kabisa za huku Wasafi. Lakini Esha umekuwa ni mtu ambaye upo karibu na King Music, lakini the same time upo karibu na WCB.
Kuwepo karibu na pande zote hizi mbili, hupati changamoto yoyote?
Baada ya kuanza biashara nikasema ni utoe utimu, na nilikuja kuisikia haya zaidi pale Diamond nilipopata chance ya kulisha kwenye birthday ya mamake Diamond na Tanasha. Kwa hiyo nikawaza kwamba zamani ilikuwa likitajwa jina la Esha watu wanajua ni mwigizaji, lakini leo hii jina langu lina paa na linapata thamani zaidi kwenye chakula mpaka watu wameamua kuniamini na kunipa hii kitu. Kwa nini sivunje hii ngome ya utimu? Kwa mimi ni mfanyabiashara, popote nipo, yani kwa yoyote ya, na ndio maana uone hata nikiwa na itikadi kufungamana chama chochote kwa sasa hivi ama vipi, umenielewa ya?
Kule upande wa pili sasa ni familia zaidi. Kwenye upande wa familia pengine watu pia kukuona na hawa watu karibu haikuathiri?
Alafu huwezi amini, maskini ya Mungu. Mara mwisho mimi kuchati na Kiba ilikuwa jana usiku. Yaani ni mtu pisi, anajua hizi ni biashara, mimi natafuta maisha, wao wenyewe wanatafuta maisha, ndio maana wamejigawa pande hii na pande hii, si ndio? Yeah. Kwa hiyo kwa wao hakuna kitu kinawaathiri. Sijui ndani ya mioyo yao, lakini nje sijaona, yani hawajanionyesha chochote.
Mwisho kuchati na Kiba, umechati naye jana. Kwenye chatting zenu umemuuliza kwamba mama anarudi lini? Wife wa Kiba inamaanisha.
Maswali hayo mara nyingi huwa naongeaga na Amina, sio Ali.
Vipi sasa ukiongea na Amina, mama anarudi?
Ni siri, surprise.
Surprise, nataka tujue mama anarudi au ndo basi tena?
Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Kwa hiyo mwisho wake mzuri.
Kwa inawezekana likawa limefikia mwisho lakini mwisho wake mzuri.
Sijui, sijasema hivyo.
Umesema hakuna ambalo lina mwanzo linakosa mwisho.
Ili si ndio limeanza, ili sakata. Kwa hiyo lina mwisho. Mwisho una mawili, ukawa mzuri ama mbaya. Lakini wengi huwa tunajaji kitu kibaya kwenye mambo ya mvurugano kama haya. Mtu ajua tayari yule keshaachwa hawezi rudi. Yanaongelewa mambo mengi, watu hawaitakii heri, umenielewa eh? Mimi sipagi nafasi kwenye vitu kama hivi, yani comments mbaya, kwa sababu hata mimi mwenyewe niko kwenye ndoa na natukanwa kila siku, nimeachwa, nimeachika, lakini ukweli naujua mimi na mume wangu, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo mwisho wao nahisi utakuwa mzuri, kwa sababu ukizingatia familia yao bado changa, mtoto mdogo.
Sister Esha, kupitia Instagram yako umekuwa ukiposti sana vitu ambavyo umekuwa kama unawauliza mashabiki, ukipewa milioni 1 ukalale mochwari utafanyaje? Lakini zile ni posti fulani ambazo umekuwa ukiziposti sana. Tunataka sasa tufahamu leo kwako wewe, ukipewa milioni 50 pengine na gari moja hata milioni 100 thamani, uachane na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano ya mapenzi, utaweza?
Mimi hata nipe 500,000 tu.
Hata 500,000 tu unapo.
No, natania. Kiukweli aende tu.
Umekuwa ukiuliza sana wenzako, sasa na wewe tunataka tujue
Kwenye umesema nikipa shilingi ngapi?
kama milioni 50
Na nini?
hata na gari moja hivi ya milioni hata 30 50 pia
Aende.
aende. Sasa ukipata, okay, sasa tunaachana na fedha, unapata tu kitu ambacho unahisi ukipati kwenye mahusiano yako kabisa.
Wewe unanichimba eh?
Wewe unapata tu kitu ambacho unahisi ukipati kabisa kwenye mahusiano yako.
Usinichimbe mi dada yako.
Sawa dada, hii nataka tujue yakitokea.
Haiwezi kutokea.
Okay, nakushukuru kwa time yako.
Poa poa.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Ah, wewe, kwani nani ana Instagram mpaka leo? Usinitanie, Kila mtu anayo Instagram, na ukiwa Instagram kuna zile videos au picha unakutana nazo alafu unazikubali kishenzi, lakini hujui jinsi gani ya kuzichukua. Na kupa ujanja, pakua feed. Hii ni application ambayo unaweza kuipata kupitia Play Store, inakuwezesha kudownload video au picha yoyote ambayo utaipenda kupitia Instagram. Unaanzaje kuwa nyuma nyuma sasa? Kuwa mjanja na pakua feed kupitia Play Store.